Hebana, hii hapa ni Tonee Media. Ili wa kwanza kupata habari na updates mbalimbali, tafadhali bonyeza hapo chini maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itaweza kujitokeza. Asante. Ebana Jo, karibu tena katika uwanja wa burudani wa Tonee Media. Kama kawa, this time uko na mimi mzee wa kubamba na kuasha ebana ndani na nje ya Bongo. He, na leo nimekusogezea bonge moja la story kutokea kwa GIGY Money. Kama tunavyoweza kufahamu, siku ya jana ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa GIGY Money. Tuliweza kuona mastaa wengi wameweza kumuishi, kumtakia heri ya kuzaliwa. Ehe, na kati ya mastaa hao ambao waliweza kumwishi, mmoja wapo alikuwa ni Wema Sepetu ambaye kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika happy birthday to you baby, sisi wangu mrembo, na hongera kwa kufunguliwa. Today we celebrate you na kupenda mimi. Kisha akaweka makopakopa na katagi GIGY Money. Pia tunaweza kumuona Wolper pia naye aliweza kumposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiandika Gigy dogo lake, Mungu akutunze akubariki katika mapambano yako, uzidi kupata riziki kwa ajili ya kumlea mwanao kipenzi, akutunzie binti yako na umlee katika maadili bora inshallah. Akaweka emoji kisha akaandika dada yake anakupenda toka day one, keep it. Akaweka tag ya GIGY Money. Pia tumeweza kumwona Amber Lulu ambaye ni rafiki yake kipenzi wa GIGY Money toka zamani kama tunavyojua. Pia ameandika, nikiandika historia yetu mpaka leo hii nadhani wengi hawatoamini. Umenitoa mbali kiukweli. I know tunapendana, Mungu atuweke. Ehe, huyo alikuwa ni Amber Lulu. Pia kulikuwa na IRENE UWOYA, happy birthday sweetheart, Yesu akutunze. Ameandika hivyo tu kisha akaweka tag ya GIGY Money. Sasa hizo ni wishing ambazo amezipokea GIGY Money kutokea kwa marafiki zake. Sasa siku ya jana hiyo hiyo GIGY Money aliweza kuandaa party ambayo tuliweza kuona amewalika mastaa wengi sana katika party yake hiyo, akiwemo RJ the DJ ambao ni DJ wa Diamond Platnumz. Pia tuliweza kumuona Wema Sepetu alialikwa pia aliweza kualikwa Rosa Ree, pia aliweza kualikwa Rose Ndauka, bila kusahau Manunu mbwa wa Wema Sepetu. Pia kuna Lava Lava, Amber Lulu, Lady Jaydee, Masha Love, Petit Money Coach, Diamond Platnumz pia naye aliweza kualikwa. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vimeweza kutokea katika hii party ya GIGY Money. Maneno maneno yamekuwa mengi sana mitandaoni kutokana na kuna mtu bwana wanamuita ngoja kwanza jina lake nilihifadhi. Bwana mtu ameweza kuzungumzia vibaya au unaweza kusema amezungumza vibaya kwenye party ya GIGY Money. Aliweza kusema kwamba kati ya maneno ambayo kidogo yamemuumiza GIGY Money ni ile alilosema kwamba hana pesa, party yake loko, hana pesa, mpaka ilifikia saa 6 GIGY Money hakuwepo ndani ya ukumbi. Hivyo yule jamaa amesema hana pesa, party yake loko, Diamond Platnumz hawezi kuhudhuria sehemu kama hiyo loko. Sasa haya maneno kidogo yameweza kuzua mijadala mitandaoni, imeonyesha namna gani vipi huyu mshikaji hajazungumza vizuri kwa GIGY Money. Ukizungumzia na ukiweza kuangalia GIGY Money alikuwa katika hali ngumu hapo nyuma kutokana na kuweza kufungiwa kwa muda mfupi, kutoweza kufanya kazi za sanaa, hivyo pia ndo anafanya jambo lake, alafu mtu kama vile anaongea maneno kama hayo, ikiwa na picha nzuri kwa upande huo. Hiyo pia GIGY Money aliweza kujibu kwamba yeye ameyasikia hayo maneno, hajapendezwa nayo. Aha, na yeye pia ameongea kwamba ana mdomo mchafu, anaweza akaongea na mambo yakawa zaidi, lakini yeye amemheshimu na anampenda, ndio maana ameweza kumwalika. Umeona? Sasa hayo alikuwa ni maneno ya GIGY Money aliyoweza kujibu. Sasa ukiweza kufuatilia vizuri sakata, kuna maneno mengi ambayo yameendelea mchana wa leo. Irene Pancras Uwoya naye ameweza kuposti akionyesha namna gani vipi hajapendezwa na kitu ambacho kinaendelea. Ameweza kuweka dukuduku lake kwamba inabidi tupendane, tusiwekeane roho mbaya, roho mbaya zinafanya hatuendelei na vitu kama hizo. Sasa hizi ni kati ya story ambazo nakusogezea, na mimi ni Tony Press ndani ya Tonee Media, naendelea kusogezea vitu vizuri zaidi. Cha kufanya, endelea kusubscribe. Usisahau kusubscribe, naendelea kukusogezea vitu vizuri na habari moto moto kama hivyo. OG.